Kusini mwa Tanzania, pembezoni mwa pwani ya bahari ya Hindi, hupatikana mji wa Kilwa, wenye kutoa utambulisho wa kustaajabisha kuhusu utamaduni wa Kiswahili. Mji huu ni rahisi kufikika kutoka pande zote mbili, Dar es Salaam na Zanzibar. Upo pembezoni wa hifadhi kubwa kabisa Afrika ya Selous. Watu hawa wa mto Delta na visiwa vyake wamejulikana kwa utunzaji wa utamaduni wao pamoja na uzuri wa asili wa kimbingu wa eneo lao na mabaki ya kihistoria yanayozunguka eneo hilo. Majahazi haya huunganisha mji mdogo wa Masoko na visiwa vya Songo Mnara na Kilwa Kisiwani vinavyotambuliwa na UNESCO kama maeneo ya urithi ya dunia. Maeneo haya ni hazina mahususi ya wanahistoria na wanateknolojia kutoka duniani kote. Hutoa ushuhuda wa kipekee katika uenezi wa utamaduni wa Kiswahili na wa biashara mwambao mwa pwani ya Afrika Mashariki. Toka miaka ya 1200 kuja karne ya 16, masultani walioingia kutoka mashariki walijenga ikulu, ngome na misikiti, wakisaga mawe na matumbawe kutengeneza staili ya kipekee ya ujenzi katika makutano haya ya ustaarabu mbalimbali. Mnamo mwaka wa 1332, mpelelezi mashuhuri Ibn Batuta alitia nanga hapa na kutangaza kuwa ni miongoni mwa miji mizuri zaidi duniani. Siku hizi mji mdogo wa Masoko hupokea wasafiri kwa njia ya barabara au kwa njia ya anga. Kuja hapa kutoka Dar es Salaam mara tu panapopambazuka, siku huwa hai tena kwa ujio wa wavuvi wake. Kwa mshangao wa bale ukifungamana na mawimbi, wanawake wa kijiji hujongelea mashua. Samaki baadaye huuzwa katika masoko ya pale pale na katika vijiji vya jirani. Wenyeji karibia wote wa Kilwa ni wavuvi, wafanyabiashara, wakulima na wachimba chumvi. Fungu visiwa la Kilwa bado lina vingi vya kushangaza, kama matumbawe yake ambayo ni makimbilio ya ndege pori katika kisiwa jangwa cha Rukila. Matabaka ya maji ya zumaridi yaliyopo katika rasi nayo pia ni eneo la mawindo la wavua pweza, wakisambaza moja ya viambato vikuu vya mapishi ya Kiswahili. Kuelekea zaidi upande wa bara, nyumba za manjano na hudhurungi na barabara huchukua nafasi ya ubuluu wa maji ya bahari. Wenyeji hukaribisha na wazawa huelekeza. Kutoka katika vijiji vidogo vya karibu, wana uhusiano mtakatifu na asili inayowazunguka. Waruhusu wakuelekeze katika mapango ya kustaajabisha au katika madimbu ya karibu ambapo viboko huvinjari.
Kulembela bayeni bede bamimba sana pano tonyangi pano. Kulembo kumbonanga.
Lile danoga siku joe mneda pano na bayeni kama aba. Kwa hiyo wala nawe na wasiwasi chilambo chenu.
Ili kujionea hazina hizi na nyingine nyingi, kama soko au kivinge karibu kabisa na fukwe za bahari ya Hindi. Hapa utapata hoteli na kuishi kwenye nyumba za wageni, kukuwezesha kuzama kusikosahaulika ndani ya utamaduni wa Kiswahili. Jiandae kushangazwa.